Uwe nami, wewe ni nuru yangu, hata nitakapofika huko kwako mbinguni, sitaogopa tena. Yesu ukinishika, ninataka kufuata njia yako. Ukiwa umeinua mikono yako juu, sitaogopa tena mimi. Yesu ukinishika, ninataka kufuata njia yako daima.
Mungu, ninakutukuza tena. Saa hii ni saa yako ya kusema na watu wako. Tunajikabidhi mikononi mwako, maana mikononi mwako kuna usalama. Ninamkabidhi mtumishi wako saa hii anapoenda kuzinena siri za ufalme. Bwana, ninamweka mikononi mwako. Sema nasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa. Katika jina la Yesu Kristo ninamkabidhi mikononi mwako. Amen.
Amen. Siri. Paulo anawaambia Warumi iko siri ambayo Mungu alikuwa ameificha tangu vizazi vyote, na sasa siri hiyo imefunuliwa kwetu kizazi hiki. Na alipokuwa anaongea na Wakolosai kwa habari ya siri hiyo, akasema siri hiyo sio nyingine bali ni Kristo wapi? Ndani yetu, tumaini la nini? La utukufu. Naomba uweke mkono kifuani, sema kwa sauti, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Tuseme tena kwa sauti iliyoshiba, Amen. Ni siri ambayo tukiijua kwa mioyo yetu na kuiishi siri hii, kuna vitu vinaenda kutokea kwenye maisha yetu sio vya kawaida. Maisha yetu yanaenda kupitia mapinduzi yasiyokuwa ya kawaida. Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na nikasema kama kuna nyakati ambazo kanisa la Mungu linatembea katika upungufu mwingi wa utukufu wa Mungu, umasikini mwingi wa utukufu wa Mungu, ni kipindi tulicho nacho. Paulo anasema tukiijua siri hii, ndani yake kumesheheni utajiri wa utukufu mwingi sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unaweza ukahangaika kwa muda mrefu sana kutafuta kitu ambacho unacho ndani yako. Aliwaambia Wakorinto, mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, na yeye ana uweza ndani yenu. Kristo yule aliyefanya kazi na mitume na manabii ndiye yule ambaye tumembeba jioni ya leo ndani yetu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Amen. Iko story ya mtu mmoja ambaye kwani mkulima mzuri na ana shamba lake zuri, na akafunga safari kuzunguka dunia nzima kutafuta dhahabu, halafu akakosa, akafa akiwa masikini, amekosa dhahabu. Na watafiti walipokuja kuchunguza, kumbe aliiacha dhahabu kwenye shamba alilokuwa anamiliki mwenyewe. Unaweza ukatafuta Kristo ndani ya watu na kumbe umembeba ndani yako.
Unaweza kutafuta muujiza mahali fulani, lakini kumbe muujiza huo unatembea nao wewe mwenyewe. Amen. Hebu nisikie amina yenye afya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Umaskini mkubwa zaidi duniani ni kutokujua nini unacho. Haleluya. Na umaskini mkubwa tena zaidi ni kujua ulichonacho na usikitumie. Kristo tuliyembeba ndani yetu ana uweza mkubwa sana. Unajua ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na amekaa ndani yetu. Tunamtumiaje? Kwa mara nyingine tena, weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Tuangalie Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 17. Nitasoma mistari kadhaa, baadaye kule mbeleni tutaipitia kwa mafungu mafungu, lakini leo tagusa kaeneo fulani. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na kushuka pale chini. Nasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Kumbe utukufu una baba yake. Wamesahau kusema amina siku hizi. Nasema kumbe utukufu na baba yake. Paulo anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Naomba ushirikiane na mimi, sema roho ya hekima na ya ufunuo. Paulo anaomba kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape hawa Waefeso roho ya hekima na ya ufunuo katika kufanya nini? Katika kumjua yeye. Bwana Yesu na asifiwe sana. Anasema macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu. Anarudia tena hapa. Ukiona kwenye Biblia statement fulani inarudiwa mara mbili mara tatu, maana yake ni Mungu anataka umakini wako kwenye hiyo statement, maana ndani yake kuna kitu cha muhimu sana. Nitakuwa nasema amina mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiona amerudia mara mbili mara tatu jambo fulani, anataka attention yako, anataka umakini wako kwenye hilo jambo, maana ndani yake kuna kitu cha muhimu sana anataka ukipate na usikikose. Amen. Na utajiri wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Wangapi ni warithi wa Mungu mahali hapa? Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera sana. Ukiwa mrithi wa Mungu, maana yake una access kwenye mali zote za Mungu. Una mgao kwenye hazina ya Mungu. Angalia mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala sio ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, hey! Ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Wapi amina iliyoshiba? Hiyo mistari tutakwenda kuipitia kwa mafungu mafungu, nafikiri kuanzia kesho. Leo niguse pointi fulani kwenye 17a. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Je, tumalizie mstari wa 17. Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ayubu akasema, Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia. Hii roho ya hekima na ya ufunuo ikikaa juu ya kanisa, ikikaa juu ya mtu, historia yote ya uamsho, kila mara Mungu alipotembelea watu wake, kuna kweli fulani ilikuwa imefunuliwa na watu waliigundua kweli ile. Walipoishika, Mungu alijidhihirisha kwa namna ya pekee. Ziko kweli ambazo Mungu anataka azifunue kwako, na ukizishika kuna mahali Mungu anakupeleka. Ungesema amina inayomtia Roho Mtakatifu moyo. Nasema zipo kweli ambazo Mungu anatamani uzijue, ukizishika kuna mahali unaenda. Haleluya. Katika mahubiri na mafundisho yoyote, kuna mahali fulani ambapo utasikia kuna kitu kimefunuliwa kwako kwa namna fulani ambayo ni kama ulikuwa hujakiona kwa staili hiyo. Halafu unasikia ni kama kimetia nuru ndani ya moyo wako. Halafu unasikia ni kama kimekugusa kipekee tofauti na maeneo mengine yote ya mafundisho. Ujue hiyo ni kweli ambayo Mungu aliikusudia siku hiyo kwa ajili yako. Ukiishika kweli hiyo, kuna mahali inakupeleka. Wapi amina yenye afya? Jifunze kusikia na kutambua nyakati ambazo Roho Mtakatifu anadondosha vitu vya msingi kwenye maisha yako. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ukikamatana nayo utaanza kuchukua vile vilivyo vyako. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Yaani hatutegemei mtu anayemjua Mungu akakosa amani. Naongea na watu mahali hapa. Haijalishi unapita kwenye kipindi gani, utajawa na amani tele. Kwa nini? Unamjua sana Mungu. Haleluya. Alafu anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Mema huwa hatuyafukuzii, mema huwa yanatufukuzia sisi. Na ndio maana alisema ukishika neno langu, ukishika maagizo yangu na kutii kwa uaminifu, baraka hizi zitakujilia na kukupata. Ni ndani ya neno lake unamjua sana huyu Mungu. Halafu cha kwanza unakuwa na amani tele kama mto. Cha pili, kuna fursa zinaanza kufunguka zenyewe bila kuzihangaikia. Kuna watu kila siku wanafukuzana na fursa, na kuna watu kila siku fursa zinawafuata nyumbani. Hujanielewa? Narudia tena ndugu wananchi. Kuna watu kila siku wanazunguka na CV zao boksi zima, mlango kwa mlango, ofisi kwa ofisi, na hakuna ajira. Na kuna watu wanapigiwa simu, tunataka tukuajiri. Kuna watu wanapiga simu wanaomba mialiko, na kuna watu wanapigiwa simu, tunaomba uje uhudumu. Si unaona jinsi ambavyo hausemi amina yenye kueleweka? Mwambie jirani yako, usiposema amina unaharibikia. Hebu nisikie amina ya watu wa Chamwino. Kabisa. Kuna watu unatafuta wachumba, na kuna watu wachumba mpaka wamekuchosha. Unaamua kuchagua, nichukue yupi, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mweusi, mweupe, maji ya kunde. Hivi naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Kuna watu wananisumbua kila siku, mchungaji niombe. Yaani vijana kama hawanioni, najiangalia kwenye kioo, mbona niko vizuri? Na kuna mwingine alinipigia simu ananiambia niombe, yamenichosha mpaka nikaamua nisiwe naenda sokoni, maana kila mtu ananisemesha njiani. Nimeamua kukaa nyumbani, akasikia mlango ngongo ngongo, hodi. Alipofungua, unajua siku nyingi sijakuona, nimekuja kukusalimia nyumbani. Kama naongea na wewe nisikie amina ya kwako. Ndivyo mema yatakavyokujilia. Wangapi unapenda mema ya kujilia? Mimi nakwambia miaka ya zamani ilikuwaga mema ilikuwaga ni dhambi. Mimi nakwambia hivi, mimi nataka mema. Wangapi mnataka hela humu ndani? Mnataka hela. Wengine hamtaki hela. Mungu akujalie umaskini wa kukutosha mpaka upendeze. Yaani Mungu akujalie kudaiwa kodi. Mungu akujalie kukosa hela ya chakula. Kuna watu wamebarikiwa mpaka wanakula wanachotaka. Na kuna watu wako kwenye kipindi kigumu mpaka wanakula wanachopata. Imekupita hiyo. Kuna watu wanakula wanachotaka na kuna watu wanakula wanachopata. Manake chochote kinachokaa mbele yako maadamu kimepatikana, uondoe swaumu.
Kuna wakati njaa ilikolea rafiki yangu mpaka nikakutana na mbwa barabarani anakula tikiti maji kwa mara ya kwanza. Anakula anachopata. Wangapi wanapenda mema ya wajilie? Mna habari tuko kwenye kizazi ambacho Mungu anataka alitukuze kanisa lake kiroho na kimwili. Mnanielewa ninachokiongea? Tuko kwenye kizazi hicho ambacho Mungu anaenda kuliinua kanisa lake kipekee kiroho na kimwili. Utashine rohoni, utashine mwilini. Nisikie amina yenye afya. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Amani. Ndivyo mema yatakavyo kujia. Paulo anasema hii spirit ninamuomba sana Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nyie roho hii ya hekima na ya ufunuo. Mjue unatakiwa utembee kwenye nini kwa wakati gani. Mara nyingi usipojua unapaswa kufanya nini kwa wakati gani, mara nyingi utatembea nje ya wakati. Na ukitembea nje ya wakati umepishana na Mungu. Vijana wanasema umepishana na gari ya mshahara. Nisogee kidogo mahali fulani. Ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu kujazwa hii roho ya hekima na ya ufunuo na kuzitambua nyakati. Yesu aliambia Yerusalemu hivi, Yerusalemu, Yerusalemu, ungelijua majira ya kujiliwa kwako, ungetengeneza mambo yako. Kila jambo na wakati wake. Mara nyingi nimewaambia vijana kanisani, katika umri wa ujana lazima ujue mambo ya kufanya kama kijana, kwa sababu kuna umri unakuja hautayafanya mambo hayo, na Mungu hatakupa neema hiyo, kwa sababu neema hiyo ilitakiwa kuachiwa juu yako wakati wa ujana. Ni hatari sana kukuta mzee wa miaka 70 analinda vibanda vya stendi mlinzi. Ni kwa sababu katika ujana wake kuna vitu aliskip hakuvifanya. Mungu atusaidie sana. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Kabla sijaokoka mimi sijazaliwa Mpentekoste. Kuna wengine mmepewa neema hiyo, mlizaliwa kanisani mkabatiziwemo, mka Sunday school na mmeendelea. Mimi nilikuwa tu huko kwenye dini kubwa na maisha ya kihuni tu sana, bangi na nini. Wengine wakawa wanajiuliza kwamba mchungaji, bangi imeshakaisha kichwani au bado ipo? Kwa sababu ya ile falsafa inayosema ukivuta mara moja miaka 7. Sasa mimi miaka ambayo nimevuta ukizidisha kila kimoja mara 7, wanajua huyu jamaa bado majani yako kichwani au haishatoka. Yesu aliosha yote hiyo. Amina yako inamvunja moyo Roho Mtakatifu. Nasema Yesu alisafisha yote hiyo. Ukiona nimechaji ujue ni mimi wala sio bangi. Kipindi hicho cha uhuni tulipokuwa tukiingia disco, hakuna kitu ambacho kwa kinatushangaza kama kumuona kuna mzee na yeye yumo disco. Hivi unaona kuna babu mmoja amekazana kweli, kamata chini, kamati ya chini. Huyu mzee naye vipi? Sasa kuna hatua aliiruka wakati wa ujana, anataka airudie wakati wa uzee. Ni too late, anakuwa kituko. Ni sawa sawa na kunywa dawa iliyo expire. Haifai tena kwa matumizi ya binadamu. Umri ulionao kijana ni umri wa kuwekeza na wala sio umri wa kuchezea. Ili unapozeeka zile nguvu ulizowekeza kwenye umri huu wa ujana ukazifanya viwanja, mashamba, duka, ukazifanya biashara, vitega uchumi, hizo nguvu zinaendelea kudumu. Unapozeeka zinaendelea kukutunza zikiwa nje yako. Mwanzoni zilikutunza zikiwa ndani yako. Vijana wamenuna, labda niseme na wamama. Kuna wengine hapa mnategemea kwamba utazaa watoto watakutunza. Ilikuwa zamani, sio leo. Sasa hivi kila mmoja anapambana na hali yake. Hivi naongea na watu mahali hapa. Mwingine anasema hamna wanangu kabisa. Mfano rahisi ni huu hapa. Baba yako amekupigia simu mara ngapi upeleke hela na unamjibu nini? Baba, vyuma vimekaza, nahangaika hata mie. Na wewe wanao watakuja kukwambia hayo hayo. Na kwa taarifa yako, kila siku bora jana. Kama leo hii unapata shida kutunza mzazi wako, ujue watoto wako watapata shida dabo. Wananinunia.
Mlinialika wenyewe, acha niongezee tena. Nasema namna hii, ndugu wananchi, pambana na hali yako. Sasa mnaponiangalia vibaya, mnasababisha Roho Mtakatifu anapeperuka, vitu vingine vinaondoka. Niangalieni vizuri, mwambie jirani yako, weka sura vizuri, mhubiri atiwe moyo. Wanaompenda Yesu waseme amina iliyoshiba. Nasema wanaompenda Yesu waseme amina iliyoshiba. Kila wakati kuna kitu Mungu anataka usimame naye akifanye kwenye maisha yako kiwe na manufaa kwa kesho yako. Utakijuaje? Roho ya hekima na ya ufunuo ikae juu yako. Nisikie amina iliyojaa. Ninampenda Roho Mtakatifu. Yuko kutujulisha mambo ya siri ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yangu. Amen. Alafu kuna mahali ninaenda. Hebu mwambie jirani yako kwa ujasiri, kuna mahali ninaenda. Sema kwa afya, kuna mahali ninaenda. Hebu tuangalie Yoshua, kijana ambaye alijua kutumia nyakati. Yoshua 1, kuna mistari mingi pale kwa ajili ya kuendelea kujengelea msingi ambao tutakwenda kuweka vitu vizuri pale mbele. Kuna mistari pale nataka tuende tuiangalie kwa vipande vipande. Unifuate tu vizuri, kuna mahali naenda kuiunganisha alafu itakuwa imekaa vizuri sana. Hebu tuangalie Yoshua 1:1 hadi 2, baadaye tutakwenda kwa kurukaruka namna hiyo. Inasema namna hii, Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Hebu sema, katika nyakati zote unazopitia, ziwe nzuri ziwe mbaya, za kutia moyo, za kuvunja moyo, hakikisha haupotezi mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa sababu katikati ya yote ambayo unapita, magumu au mepesi, mazuri au mabaya, katikati ya yote hayo kuna kusudi fulani Mungu anataka ulijue kutoka kwake, na ukilishika hilo umetoka tena kwa ushindi. Biblia inasema hivi, katika mambo yote. Jamani, mambo mangapi? Yote. Mungu hutenda kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Katika mambo yote. Manake mambo yote unayokutana nayo, haijalishi yametoka kwa Mungu au yametoka kwa Shetani, Mungu hutenda kazi ndani ya mambo hayo. Na hutenda kazi na wale wampendao, na ndani yake anafanya kazi ili iweje? Aweze kuwapatia mema. Kwa hiyo yaje yameandaliwa na Shetani, yameandaliwa na Mungu, yameandaliwa na wewe mwenyewe binadamu au majirani, yoyote yale yatakayokuja kwa lengo lolote lile, ukijifunza ndani yake kumsikiliza Roho Mtakatifu, mambo yale hugeuka kufanyika baraka kwako, maana mwisho wake yanaenda kukupatia mema. Mara kadhaa nimemwambia shetani hivi, leta uyaletayo tena ujipinde, lakini itafika wakati utaanza kujishauri kunijaribu, kwa sababu kila jaribu utakalolileta unaniacha na faida. Nimepata amina 1.5. Jiwekee msimamo, lolote analoleta shetani mbele yako likuachie faida. Alilete kwa nia ya kukuangamiza, likuache mahusiano yako na Mungu yameimarika, viwango vya maombi vimepanda, viwango vya usomaji wa neno vimepanda, viwango vya utakatifu vimepanda, mpaka ajiulize, nimpelekee jaribu lingine, nitampa promo huyu jamaa mpaka akome kukujaribu. Ndio maana Yakobo akasema, furahini mwangukiapo katika majaribu mbalimbali. Haufurahii jaribu, unafurahia fursa ya kutendewa mema na Mungu uliye naye. Hey, hebu weka amina iliyoshiba. Bwana Yesu na asifiwe sana. Musa amekufa. Musa yupi? Musa aliyesimama mbele ya Farao akaangusha fimbo ikageuka nyoka.
Farao akaita wachawi, anamwambia Musa, uliondoka hapa kijana mzuri wa ikulu, umeenda kurudi umekuwa mganga wa kienyeji Musa. Waganga, mnaiweza hiyo? Akasema mzee, hiyo ndo kazi yetu. Hebu muonyesheni Musa kwamba mko vizuri. Fimbo chini zikawa nyoka. Musa anamwangalia Haruni anasema, Mungu hakutuambia kwamba jamaa wanaziweza hizo. Nasema namna hii, manabii feki wapo hata leo duniani. Mnaombea wagonjwa wanapona, hata feki wanaombea wagonjwa wanapata miujiza feki. Lakini kuna wakati unafika original inaenda kumeza feki zote. Mimi nilitarajia amina ambayo ingefumua ili bati. Nasema original inaenda kumeza feki zote. Na mara nyingi wanajipa challenge mwenyewe, kama feki ni nyingi, ujue original zimepelea mtaani. Dawa ya kuwaonyesha watu feki ni mbaya, wape original na wataacha feki. Hatusemi tu wale feki, wale feki, original iko wapi? Kama unaficha wenzako wana display. Kuna mashindano ya kucheza ilikuwa kati ya Kobe na Sungura. Story ya zamani, wale wa zamani mtakumbuka. Kobe ana uwezo mkubwa sana wa kucheza, lakini juu yake kuna cover, watu hawamuoni, wanaona tu jasho linafumuka usoni. Sungura hata kana uwezo sana, kanacheza kidogo kidogo, lakini ndio kanaonekana. Watu wakakashangilia kenye, Kobe anawaambia jamani, shughuli iliyoko hapa ni pevu, ambaye hatuoni mzee, tunaona umetulia. Usiifunike original, iweke hadharani watu waione, na hawana mpango na feki. Hebu niseme, nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Nasema nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Musa nyoka wake akameza nyoka wote wa Farao. Waganga wakachanganyikiwa. Unajua nini? Alipiga muujiza wa kwanza kati ya yale mapigo 10, wakakopi ya kwanza. Akapiga ya pili wakakopi, ya tatu wakakopi. Alipopiga ya nne, waganga wakarudisha mikono nyuma, Yane na Yambre. Farao akamwambia vipi? Wakasema mzee, hiki ni chanda cha Mungu, hiki ni kidole cha Mungu, hauwezi ukakikopi. Siku zinakuja kanisa linaenda kuinuliwa, manabii feki wanaenda kupoteza wateja. Ukiona jirani yako amesema amina ya kinyonge, ujue mteja wa nabii fulani. Musa aliyepasua bahari ya Shamu, Musa aliyeshusha chakula toka mbinguni watu wakala, Musa aliyelisha watu zaidi ya milioni 2 wakala nyama mpaka zitokee puani, Musa aliyepiga mwamba akatoa maji kwenye mwamba, Musa ambaye aliongoza watu mchana wingu linawafunika, usiku nguzo ya moto, Musa aliyeamuru ardhi ikafunguka wakamezwa watu wote waliomwasi Mungu, Musa aliyekaa mbele za Mungu mara tatu siku 40 mbele za Bwana, Musa aliyepewa mbao za amri 10, Musa aliyewaongoza watu jangwani. Musa amekufa. Nguzo ya nchi imeondoka, nguzo ya taifa imeondoka, hakuna tena kiongozi, baba wa taifa kaenda. Tunafanyaje? Israeli wanaomboleza, Yoshua anaomboleza, kiongozi aliyekuwa modo, menta wake kafa. Anafanya nini Yoshua? Umri wake bado mdogo, kando ya Yordan. Musa kafa, na bahati mbaya hata mazishi yake hawakuhudhuria, aliyafanya Mungu na malaika, hata kaburi lake hawakuliona. Musa kafa, mioyo ya watu imeshuka, mioyo ya watu imepondeka. Alipoenda siku 40 tu walichonga sanamu kwa kuona kwamba Musa ameenda. Leo hii wana uhakika kafa. Nani mwingine atasimama mbele yetu? Mungu anasema na Yoshua, anamwambia, ninajua Musa mtumishi wangu kafa. Unachokipitia usifikiri Mungu akioni, anajua vizuri sana unapita kipindi kigumu, anajua. Lakini katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mungu anamwambia Yoshua, usiendelee kukaa chini na kulia. Ndiyo umehuzunishwa, lakini Musa kafa, sio mwisho wa safari. Inuka wewe na Israeli, muingie muimiliki nchi. Nasema namna hii, kuna watu hapo umekaa kwenye kipindi kigumu sana cha majonzi kwa sababu baba uliyemtegemea kafa. Habari njema ni hii, hata Mungu anajua mzazi wako aliyekuwa nguzo hayupo tena. Kuna watu hapa Umeshuka, umevunjika moyo, biashara uliyoitegemea, unalipia ada watoto, unasomesha watoto, biashara iliyokuwa unafanya ufanye maendeleo iliyokuweka mjini hapa imekatika. Wengine unalaumu serikali mpaka sasa hii umechukia kuanzia rais mpaka balozi. Mungu anajua biashara yako imekufa. Kuna watu kaka yako alikusaidia mwanzoni na alikuahidi nitakusomesha mpaka umalize, amekatia katikati na hupati picha, unaenda kumalizaje shule? Nguzo imekuacha. Kuna watu umeachwa na mume wako amekutelekeza. Kuna watu mke wako uliyempenda amekukimbia. Hata jamaa mmoja ananiambia, mchungaji, imebidi biashara zangu zinaporomoka, maana inabidi nikae nyumbani nipikie watoto, ni wadogo, mama yao amenikimbia. Mungu anasema, ninajua umefiwa, ninajua umeachwa, lakini ukiendelea kukaa kwenye maumivu na uchungu huo, hakuna matokeo mazuri, bali utazidi kuharibikiwa. Ni wakati wa kuinuka. Angalia nini Mungu anasema. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Nasema kuna mahali Mungu anakupeleka. Ninarudia, kuna mahali Mungu anakupeleka. Kwa taarifa yako Yoshua, ni kwamba alipokuwako Musa hamkuweza kutoboa Yordan, mlizunguka pale pale jangwani miaka 40. Musa amekufa, sasa Yordan inaenda kuachia, mnaenda kumiliki nchi. Mara zingine unang'ang'ania ule uchungu, hauachii kitu moyoni mwako, kumbe ndio unazuia muujiza wako. Kumbe Mungu aliruhusu hicho kiondoke mbele yako ili akupeleke mahali, ili usiangalie mwanadamu useme hakika huyu ni Bwana aliyenifikisha hapa. Hebu nisikie amina yenye afya. Nasema nisikie amina iliyoshiba. Yamkini angeendelea kuwako usingetoboa, na yamkini angeendelea kuwako ungemtukuza mtu. Mungu anataka umtukuze yeye. Isaya anasemaje? Alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Kuna vitu lazima viachie njia ili umuone Bwana. Wapi amina ya Chamwino? Nasema wapi amina yenye afya? Kuna vitu vitaondoka mbele yako ambavyo kwa akili ya kawaida ni vya muhimu sana. Hebu jifunze kuviachilia, alafu muangalie Bwana wa majeshi. Katika kipindi hicho kuna mema anaenda kukupatia. Nasema kuna mema anaenda kukupatia. Ninajua Yoshua, Musa mtumishi wangu amekufa, lakini Yoshua, usiendelee kukaa kwenye majonzi hayo. Kuna mahali nataka niwapeleke, mwende mkamiliki nchi ambayo niliahidi baba zenu ya kwamba ninaenda kuwapa. Hebu nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Mara nyingi jifunze namna hiyo unapoondokewa na kitu au mtu ambaye ulimwona ni wa muhimu na wa maana sana. Hebu jifunze kusikiliza sauti ya Mungu. Roho ya hekima na ya ufunuo na ifunike maisha yako. Amen. Mshike jirani yako mwambie nimeanza kuelewa kidogo. Hebu tuangalie mstari wa 3 na wa 4. Inasema hivi. Baada ya kumwambia inuka sasa mkamiliki. Inasema hivi mstari wa 3 na wa 4. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Ayayaya. Kama nilivyomwapia Musa. 4. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema iko mipaka yangu. Una habari Israeli wangeendelea kubaki na Musa wakazunguka jangwani miaka yote, ile mipaka ambayo Mungu alikuwa ameiandaa kwa ajili yao kamwe wasingeimiliki. Sasa Mungu anamwambia Yoshua, ramani ya eneo lote ambalo Mungu alilikusudia Waisraeli walipate.
Kila mtu uliyeko chini ya dari hii, kwa maisha yako ya kiroho, kuna mahali Mungu anakupeleka na kuna mipaka ambayo Mungu anataka uimiliki. Kwa maisha yako ya kimwili, karia yako, kuna mahali Mungu anataka akupeleke na kuna mipaka Mungu anataka uimiliki. Wanawaambia washirika wangu, usirizike na kaduka kamoja ambako wezi wakiiba umerudi juu ya mawe. Haujafika bado. Wengine wanaona hako kaduka, wewe ona supermarket mbele yako. Lazima ujifunze kuwa na ndoto kubwa, maana una Mungu mkubwa sana ndani yako. Ni marufuku Mpentekoste kuwa na ndoto ndogo, maana hauna kapepo, una Mungu mkubwa sana ndani yako. Hebu jifunze kumpimia Mungu vile ambavyo ataona unatambua uweza na nguvu zake. Nimekataa kuwa na ndoto ndogo ndogo, nataka niwe na ndoto kubwa itakayoshangaza masikio na macho ya watu. Nisikie amina iliyoshiba. Na ndoto yangu haiamuliwi na kile kinachoonekana. Ndoto yangu inaamuliwa na kile ninachokiamini. Usiangalie hali yako ya sasa, mwangalie Mungu unayemtumikia. Kama naongea na wewe, nisikie amina yenye afya. Nasema nisikie amina yenye afya kabisa. Nimewaambia chinga kanisani, hautabeba hilo bango na huo urembo miaka yote. Utafika miaka 40 huwezi kuinua tena vitu vizito. Leo hii una bango begani, kesho una duka lako la urembo. Dogo mmoja alikuwa anasukuma maji, alikuwa anamuita Darubini. Darubini leta maji. Darubini leta maji. Kahamia Kahama, kaja kuniona, mchungaji, na ndoto kubwa, nataka niondokane na hii. Amesomea mechanics. Kamuombea, kazi haipatikani. Buzwagi hakuna, Kakola hakuna. Sijui wapi, Bulyanhulu hakuna. Msoma mgodi gani ule wa Msoma hakuna. Akarudi. Nikamwambia sasa, wakati bado tunamuomba Mungu, piga kazi yoyote iliyoko mbele yako. Sifa ya mwanaume achagui kazi, cha msingi iwe halali. Wanaume hawajasema amina. Narudia tena ndugu wananchi, sifa ya mwanaume achagui kazi, cha msingi inaleta hela mfukoni. Uzuri baadaye, kazi kwanza. Nisikie amina iliyoshiba. Na mshirika wangu amefariki majuzi, alijenga nyumba kubwa na kaanzisha mradi wa nguruwe, lakini alianza na biashara ya mishikaki. Nilijua hamtasema amina. Dogo akaanza bodaboda. Baadaye akanijia na mwenzake, mchungaji, mimi bodaboda hamna. Kwa nini? Taacha Yesu. Kwa nini uache Yesu? Bodaboda ina majaribu gani? Akasema ndugu yangu, si najua sijaoa pastor. Nikamwambia yeye najua. Sasa nabakiza wanawake na serikali imezuia wasikae kike, wanakaa kiume. Alafu anashika kabisa namna hii yani. Kwa hiyo njia nzima yani mimi nakuwa natuna nini? Nasikia wadudu yani wanatembea mwilini. Nikamwambia kweli dogo nitakupoteza, achana na hiyo. Nifanyeje? Tafuta nyingine. Akaniambia nimepata kibarua kwa jamaa wa aluminium. Nikamwambia vizuri sana, piga kazi. Miezi mitatu pastor huyu jamaa ananidhulumu. Nikasema safi sana, aishi milele na dhuluma yake. Vumilia dhuluma miaka miwili, hakikisha umetoka na ufundi. Hiyo dhuluma ndio iwe ada. Nilijua hamtasema amina. Yaani hiyo sina mashaka nayo, haitakuja kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Piga miaka miwili, anadhulumiwa, anaishi maisha ya shida, maisha magumu kwa kila Mtanzania. Kanijia pastor, nimeshapata ufundi, piga magoti, bandika mikono juu yake. Nikasema Mungu, nenda kumuinua huyu dogo, ameshapata kitendea kazi, ndio fursa yake ya kutoka. Nikamwambia anza kukusanya vifaa. Unajua dogo alipiga kazi kama ana akili nzuri, huko anadhulumiwa mpaka yule mwajiri wake akaona huyu jamaa ni mjinga kweli yani. Na mdhulumu, lakini ndo anajituma na kazi kweli. Anawahi asubuhi kazi sana, kumbe anazoa ujuzi. Ikafika mahali jamaa anakaaga dukani, yeye ni kumtuma dogo, kimbia mahali fulani, funga nyumba, mpaka matajiri wakaanza kumjua yeye kuliko bosi. Nikamwambia anza kukusanya vifaa, kakusanya kakusanya kakusanya. Nikamwambia tafuta chumba, katafuta chumba. Tumashine tuwili, chumba kitupu na kakiti kamoja. Pastor, nimepata na mimi nakuja kuombea. Nikaingia huko ndani, ukumbi mtupu yani, na tumashine tutatu. Akasema Mungu, hii ofisi ya mtoto wako ninaibarikia kwa jina la Yesu Kristo.
Imejaa material. Wateja kutoka pande zote. Njoo. Kuja. Wachungaji si waga tunaga wateja, tunawatafutia nyie wateja, alafu baadaye na nyie mtubariki. Tunafaana jamani. Njoo. Nikamwambia dogo, acha kazi, ingia hapa. Ananiangalia usoni mchungaji, useme mchungaji hali acha kazi, ingia hapa. Akaaga bosi wake kaingia pale. Kambi ya vijana ikafuata. Baada ya kambi ya vijana, dogo kaingia ofisini. Unajua nini? Kazi ya kwanza kuipata, akaitwa Ushirombo ya milioni 4. Nilijua mwa msemaji Amina Chamwino. Milioni 4. Alipozikunja akanitembelea nyumbani. Unajua maana ya kunitembelea nyumbani? Unajua maana ya kunitembelea nyumbani, lakini lazima kuna misimbazi imepangana pale kwa ajili ya matumizi ya pasta. Oh, haleluya. Ukiona namna hii ujue vimeundwa, usione vinaelea. Oh, Yesu Kristo. Wanaume oye. Dogo aliajiri vijana wa kanisani 8. Nilijua nitapata amina 2, ndio maana nimeangalia upande huu. Na wenyewe wakapata ujuzi, na sasa hivi na mwingine mwaka juzi akatoka naye akafungua, nikaenda kuombea naye pakajaa, akaweka kama 6 wa kanisani. Oh, haleluya. Na majuzi hapa wengine wawili watatu wamefungua tena ofisi nyingine, zimekuwa ofisi 3 za washirika wangu, na wote wanapiga kazi kama hawana akili nzuri. Ha! Majuzi nikafikia hatua ya kuweka aluminium kwenye nyumba yangu. Ipo nyumba moja nimejenga nzuri sana kwa matumizi ya binadamu. Wow, kubwa! Mpaka wengine wanakasirika. Nikawaita madogo, fanyeni tathmini ya aluminium. Ananiambia mchungaji, hapa kwa bei ya kawaida hapa kufunga nyumba nzima ondoeni. Kwa nini? Nyie mnafanya nini? Yaani mimi nawaombea, mnapata kazi, nawaombea, mnapata hela, alafu na ufundi niwalipe. Hamna adabu nini? Wakasema hatukuwa na maana hiyo. Hatukuwa na maana hiyo. Yaani tulikuwa lazima ucheke kwa matumizi ya ofisi yangu, utakulaani. Nikawaita nyumbani wote wakaja, nikamwambia madogo, si mnafahamu na kazi kule? Akasema mchungaji, usio na wasiwasi, tutaipiga ile kazi. Akatokea mtu mmoja na yeye alibarikiwa, sio mshirika wangu, lakini nilihudumia kanisani kwao, na yeye ana duka la vifaa vya aluminium vya jumla jumla, ana hela mpaka anachukiza. Aliposikia tu kwamba nataka kuweka aluminium, nilipomwambia bwana nataka niweke, nataka nijikusanye kidogo nipate hela ka advance, akasema haina shida mchungaji. Yaani wewe unataka kuchukua tu material unayotaka. Unajua material ya bei gani? Milioni 7. Na anasema uje tu uchukue. Alafu malipo utanilipa kadiri ambavyo unaona wewe vema. Kwa hiyo hata kama nikiamua nimlipe kwa miaka 50 hamna shida. Si nimeona vema. Yaani nyie hamsemaji amina watu wa Chamwino. Hebu mpe Yesu makofi yaliyoshiba. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujilia. Sema amina iliyoshiba. Nakwambia nikachukua material yote mpaka siamini macho yangu. Kweli nachukua au kuna mwingine tumtazamie mwingine? Zoa material madogo akahamia kule kwenye nyumba yangu, ndani ya siku 3 wameshakata vyuma vyote. Sasa hivi hapa nimeenda kuchukua vioo nikakuta vioo vimeisha, nikampigia simu jamaa, naona ile aina ya vioo niliyoitaka the best. Sio vile vioo ronya ambavyo nachukulia na the best mjini. Hivyo ndio kwa matumizi ya pasta. Hai. Lazima uwe na nyumba ambayo hata mshirika ana ujasiri wa kuwaambia watu wengine nyumbani kwa mchungaji wetu pale. Yeah. Mmekasirika? Huyu Elia huyu ameacha kazi yake Dar es Salaam kaja kutumika hapa. Yaani mnatakiwa siku moja tu yani mjikusanye afu mkasirike yani. Mnamjengea nyumba mpaka analia. Kuna bwana mmoja alibarikiwa nyumba akaenda chini. Wakafikiri upako, kumbe kazimia. Maana aliambiwa unaifahamu ile gorofa yangu mtaa fulani? Mungu amesema na mimi ufunguo wake huu hapa, kuanzia leo ni ya kwako. Akaenda wakamdaka wakaweka chini, wakasema anointing. Alipokuja kuinuka akasema jamani, sio upako, nilizimia. Hebu sema mipaka. Wale madogo sasa hivi wako vizuri na wananibariki sana na ninajivunia kuwa nao kanisani.
Unajua kuna watu wengine yani Mungu amewabariki sana na tunatamani Mungu akuondoe kanisani sana. Alafu bahati mbaya huondoki, alafu bonge kichwani. Huko umenuna, acha niangalie huko. Kuna aina ya watu. Hebu nisikie amina. Natoa mfano, tunajua hapa Dodoma mbona mambo safi kabisa. Mko vizuri. Mko vizuri. Mngekuwa hovyo nisingekuja. Kabisa nikialikwa na watu ambao najua ovyo, ovyo, vichomi. CG. Kwa nini? Kuna sehemu nilienda nikafundisha, nikafundisha, nikafundisha. Nimeondoka eti wakaniita Freemason. Yaani haya mafundisho nayo yatoa kweli ya Freemason. Si wauzi maji, si wauzi vitambaa, si wapi chumvi, si wapaki mafuta, bado ni Freemason. Hey, basi kama ni Freemason, basi Freemason wa aina hiyo mzuri. Haleluya. Haleluya. Hebu sema mipaka. Wale vijana niliwaambia hivi, daima na kila siku Jumapili saa 1 asubuhi mpaka saa 3 nafundisha kipindi cha vijana, labda nikiwa sipo. Na ninahakikisha naingiza vitu ndani yao. Ni wakati wa vijana wa Kipentekoste. Nimechoshwa sana kuona mabasi yote Muhammad, Ali, Shabibu, sijui nani, Sheri namna hii. Fikiri makubwa, anza na madogo. Think big, start small. Uwe na ndoto kubwa, anzia pale ulipo. Lakini kuna mahali Mungu anakupeleka. Na ukiwa na hii roho ya hekima na ufunuo, Mungu atasema na maisha yako, atakuonyesha mipaka yako, ni wapi biashara yako inaenda, ni wapi huduma yako inaenda. Wanaambia waimbaji kanisani pale, biashara ya kuwa na CD au DVD ambayo inafahamika tu kanisani na matawi yake, hata mtaa wa pili hawajui kama mlitoaga. Hai, nimecheka kwa hasira. Na wakati kuna wapagani tu, dunia nzima inajua Kwangwale, dunia nzima inajua Jibebe. Na wapendwa, hata mtaa wa pili hawajui kama mshawahi kuexist duniani. Hapana, sisi ni kichwa na wala sio mkia. Lazima tuende kwenye eneo letu. Ni kwa sababu mipaka yetu hatujaijua, tunaridhika na mambo madogo sana. Wewe unayesoma, soma mpaka wakwambie tumekuchoka. Haina amina. Ishia darasa la 7. Haleluya. Ofisini pata promotion mpaka wakuloge na haulogeki. Hai. Pale Nzega miaka ya nyuma palikuwa na mwimbaji mmoja alikuwa anaitwa Anna Mtusi, Nzega Gospel ya miaka hiyo. Alikuwa anapepeta pumba mashineni pale Nzega. Halafu ile chenga anapikia vitumbua na vitu vingine na kuuzia watu. Na pumba anauza na chenga. Lakini alikuwa na ndoto kubwa, muuza pumba mashineni. Lakini alikuwa na ndoto kubwa, anaijua mipaka yake. Kapiga pumba, kaingia debe mbili tatu za mpunga, anakoboa mchele. Kwa hiyo hapo kuna pumba, kuna chenga, kuna mchele. Wakati huo mchele unauzwa kwenye makopo ya nusu kilo, yale ya Tanbond ya nusu kilo, kilo moja. Kapiga mara gunia moja, mara magunia mawili. Kalipokuwa kamtaji kidogo, akaanza kuwa anakuja Kagongwa pale Nzega, Kahama. Kuna watu wako miaka yote pale na mipunga na hawajatoka. Lakini yeye alitoka Nzega na mtaji wa gunia kama 10 na akatoka. Kuna watu wako Dodoma hapa miaka yote na makao makuu inakuja na wizara zote ziko hapa na mheshimiwa anahamia mwezi wa 12 hapa na bado mtaendelea kukaa pale pale. Na kuna majamaa yataingia Dodoma yatachuma hapa hapa na mtabaki mnakodoa macho. Sana sana ni nini? Majungu. Wamekasirika. Nataka niamshe hasira ndani yako. Hiyo ndio lengo langu. Mipaka yako na itanuke. Usimie madogo, maana Mungu wako ni mkubwa sana. Hakuna mahali utamfikisha Mungu aseme Yesu njoo, Roho Mtakatifu njoo, Malaika Gabriel hebu ita na wenzako, Mikaeli hebu njooni. Huyu jamaa ameniomba kitu ambacho aisha inabidi tujipange. Hakuna hata siku moja. Mpaka tunakufa hatutavimaliza vya Mungu mpaka milele yote. Nisikie amina yenye afya. Nasema nisikie amina yenye afya. Yule mama muuza Pumba akaanza kupakia magunia 10 anapeleka Arusha. Wakati huo soko lilikuwa Arusha la mchele wa Kahama na Nzega. Anapeleka kwenye semi, hizi zinazopeleka mzigo huko Rwanda, Burundi, zinarudi tupu, anatupia gunia 10 na anabana kwenye semi hivyo hivyo mpaka Arusha. Rough road miaka hiyo hakuna lami. Mama alipiga hela ikaanza kukubali, mfanyabiashara mkubwa wa mchele akawa mdhamini mkubwa wa Nzega Gospel pale Nzega mjini. Nataka kurekodi, mama anakata kesi ndefu, sare sare hizi na nini. Dakika chache zilizofuata mama alifungua bonge ya duka pale Nzega ambalo ana compete na wanaume na ana hela. Unajua nini? Ikafika mahali mpaka Nzega ikawa ndogo sana kwa uwezo wa ndoto alionayo na uwezo wa kiuchumi alionao. Akahamia Dar es Salaam. Ninapoongea sasa hivi anamiliki gorofa Kariakoo. Nilijua nitapata amina za hapa kwa watu wachache, kwingine kote wana hasira. Nasema anamiliki gorofa Kariakoo na bado ana Yesu. Zamani alikuwa anaendea mzigo Dar es Salaam, sasa hivi ni Dubai, China. Hebu sema Bangkok. Unaweza ukakohoa Bangkok. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Juzi nafundisha semina pale Nzega, akaja kutembelea. Akaja kwenye semina. Baadaye akaniangalia, tulipotoka nje akanijia, ubarikiwe sana kijana. Unanikumbuka mimi? Nikamwambia mama, mimi nakukumbuka. Kwa sababu wakati wao walokole, sisi ndo wahuni, wasumbufu pale mtaani. Wewe mtoto wa mama Kuzenza? Nikamwambia ndio mimi. Umekuwa. Nikamwambia mama, siku hazirudi nyuma. Zinaendaga mbele. Umekuwa mchungaji, eh? Umechagua fungu jema. Na mimi nikasema haleluya. Mama yuko vizuri mpaka leo. Watoto wake anasomesha nje ya nchi. Hata kama akiacha biashara ile gorofa tu, wale wapangaji wanatosha kumlisha mpaka atakapokufa. Kutoka kwenye pumba mashineni. Hey, hebu nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Wangapi wanao ndoto kubwa mahali hapa? Usimpimie Mungu vibaba. Hebu Mungu wetu mpe. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Nkinga. Walikuwa wananiambia management majuzi, wakasema wanafanya kazi na mradi huu wa EGPAF. Sasa wakapeleka bajeti ya milioni kama 10 hivi ya mwaka. Jamaa wakawarudishia kale ka bajeti, wakasema msituletee mchezo nyie. Milioni 10. Hivi nyie mmeitwa mzaha eti? Baadaye ndo wakasuka bajeti ya tuma mia mia tu milioni. Walipopeleka wakasema aha, hii ndio bajeti ya wanaume. Kuna watu hapo ukija kwenda mbinguni utashangaa. Utakata rufaa urudi duniani. Kwa mipaka ambayo Mungu alikuwa amekuandalia na ukamiliki kiduchu sana. Angalia Israeli. Yote ambayo Mungu aliwaambia mpaka leo hawajamiliki. Mipaka ambayo Mungu ameitaja hapa, ardhi ya Israeli, kilomita za mraba ukipiga zile ambazo Mungu alitaka wamiliki ni karibia laki ngapi sijui nilifanya kuconvert wakati fulani. Lakini wana kama kilomita za mraba mpaka sasa hivi kama 6,000 sijui na ngapi kama sijasahau vizuri. Zote zingine zimekaliwa na watu. Mungu aliwaambia mtakuwa wengi kama mchanga wa bahari na nyota za angani. Mpaka leo hii Waisraeli wako kama milioni 8 tu walioko pale ndani ya ardhi. Wakijiazima azima na wale wengine walioko kwenye mataifa. Sasa hivi kila mmoja mwenye harufu tu ya Uisraeli wanavuta. Mwisraeli wa Kihindi, Mwisraeli sijui wa Ethiopia, Mwisraeli sijui wa Kijerumani, Mwisraeli wa Kirusi. Yaani tu hata kama ilitokea tu yani Mwisraeli akatembea na jamaa fulani ikajulikana, akapata mimba, atakayezaliwa hawaangalii baba ni mweusi, wewe ni Mwisraeli kuanzia leo. Ukiwakusanya wote wanakuwa milioni 14. Na Mungu aliwaambia watakuwa wengi kama mchanga wa bahari na nyota za angani. Miaka maelfu imepita, bado wako milioni 14 tu. Hawajajua kumiliki mipaka yao. China wasiokuwa na Mungu wako bilioni ngapi? India wasiokuwa na Mungu wako bilioni ngapi? Na taifa la Mungu wako milioni 14. Yaani kwa Tanzania wanaingia karibia sijui mara ngapi. Na Mungu alisema mtakuwa wengi kama mchanga wa bahari. Kutokushikamana na mipaka yako, unajiweka kwenye kipindi kigumu sana. Kuna watu magumu unayoyapitia ni kwa sababu tu hujatanua mipaka yako, hujajua ramani ambayo Mungu anataka uifikie. Hebu nisikie amina ya watu wa Chamwino. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na mtu mmoja akaniambia, alikutana na Mwisraeli mmoja akamwambia, kama mnafikiri Israeli ni nchi takatifu kama mnavyodhani, hakuna upagani kama Israeli sasa hivi.
Na ukimwamini Yesu unapoteza haki zako kama Mwisraeli. Mungu alisema Masihi atatoka kwenu. Paulo anasema hawa jamaa sijui niwafanyeje, mababa ni wao, ahadi ni zao, na Kristo kwa jinsi ya mwili ametokea kwao, na wakamwambia hatukutaki, Kaisari ndiye mfalme wetu. Na Yesu akasema ufalme unaondolewa kwenu, linapewa taifa lingine. Kuna watu mnachezea kile Mungu amewekeza ndani yako. Kuna mtu ataenda kupewa, atainuka mbele ya macho yako na utashangaa. Naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Nimeambia waimbaji kanisani kwangu mara nyingi, Mungu anakuinua kidogo tu, unajua kuvibratisha hiyo sauti. Yeah. Unataka tukupigie magoti mpaka wachungaji. Ngoja nikwambie, kuna jamaa mmoja anapiga flat, Mungu ataboresha ile sauti, itafanywa featuring. Itaenda kuinuka njemba, ndugu yangu. Kuna jamaa mmoja nilikutana nayo mahali fulani, Shinyanga pale kulikuwa kuna tamasha. Wakaingia masuperstar ambao yani posi jingi, Mungu hakuna ndani. Wanaimba ni kwa mkwala, wanapanda, wanashuka, watu hata hawasikii kitu. Akasimama yule Mzambia ana sauti mbaya.
Sitasahau huruma za Bwana mimi.
Sasa kaanza kusema huyu anaimba wadudu gani? Ndugu yangu, katikati ya wimbo nguvu ya Mungu ilishuka. Wote tuka wow. Oh yes. Yeah. Alipomaliza arudie huyo. Tunawaletea watu fulani sijui wazee wa nini, achana nao wazee wa nani, turudishie yule jamaa pale. Kwa nini? Kuna kitu ndani yake. Nataka nikuache una hasira, sio polepole. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mipaka. Sema kwa sauti mipaka. Mungu anawaambia mtamiliki mpaka mto ule mkubwa, mpaka bahari kubwa, mpaka sijui Lebanoni. Wapi? Hiyo ndio mipaka yenu. Kuna mahali Mungu anawapeleka watu wa Mungu. Narudia tena ndugu wananchi. Kuna mahali Mungu anawapeleka. Ni muhimu ukashikamana na roho ya hekima na ya ufunuo, Mungu aifunue mipaka yake kwako. Unakumbuka ile story, si kama niliongea hapa nilipokuja mara ya mwisho, yule jamaa amepanda meli, ana hela ya tiketi tu, hana hela ya chakula, akaamua kubeba mamikate rundo na madumu ya maji. Baada ya wiki mbili maji yakaisha, mikate ikaharibika, akaanza kula kwenye pipa. Watu wanakula restaurant, yeye anasubiri akiweka kwenye pipa ndo anaenda nakula humo ili tu asife. Siku moja akakamatwa na mhudumu, wewe kuja hapa nini? Anajipimia msosi hapa. Kwa nini unakula kwenye jalala? Anaambia ndugu yangu, nilikuwa na hela tu ya tiketi, sina hela ya kulipia chakula ndani ya meli. Akamwambia tiketi iko wapi wewe? Hii hapa. Kuangalia ni tiketi halali. Akamwambia unajua kusoma na kuandika? Hebu soma nyuma ya tiketi. Akageuza. Imeandikwa namna hii. Hela uliyotumia kukata tiketi hii inajumuisha gharama zote za chakula na vinywaji ndani ya meli. Manake ukikata tiketi, hata kama ukiamua kushinda restaurant unakula, hamna anayekulaumu. Ni buffet kujipimia. Jamaa akasema, nimekaa miezi miwili na kitu nakula takataka, kumbe nimebeba muujiza mkononi, mfukoni. Akaenda akaoga, akapiga suti kali, afu akaingia restaurant. Akasema, mhudumu, faster. Jamaa anataka azibe magepu. Faster, leta menu. Nikusema tu hii hapa na hii na hii. Baba utayamaliza, haikuhusu. Na hii na hii na hii. Akarundikiwa mezani hii mlima. Anajitengeneza aanze kula, akasikia kingola. Buu! Abiria wote chukueni mizigo, tumefika mwisho wa safari. Kuna watu ukifika mbinguni utamwambia Mungu, ulikusudia nimiliki ndege? Naenda kwa baskeli mpaka Miyuji. Kumbe Mungu naomba miaka miwili nirudi duniani. Na Mungu anakuambia too late. Hebu sema mipaka. Ninaijua mipaka yangu. Ningekuwa sijui mipaka yangu nisingeingia kumtumikia Mungu. Maana aliponiita nilimuuliza, mheshimiwa, tunaenda mpaka wapi? Usiende usikokujua. Na daima mtu ambaye anaenda sikokujua hana direction. Leo hii ana maono haya, kesho ana maono haya, kesho kutwa ana maono haya. Ni mtu ambaye kila siku ndoto zake zinabadilika.
Leo anauza mkaa, kesho anauza mchele, kesho matobola, kesho kutwa maembe. Hana direction. Mtu ambaye anajua mipaka yake ana mwelekeo, kuna mahali anaenda. Na daima mtu anayejua mipaka yake huwa yuko serious. Kwa nini? Kuna mahali anataka afike, kuna ndoto ya kutimiliza. Nawaambia wanafunzi kila siku, ukiona mwanafunzi anarukaruka na watoto wa kiume na watoto wa kike shuleni, hajui anakoenda. Ndio maana kazi yake ni kukopi na kupesti. Boyfriend ndio ujanja, na mimi niwe na boyfriend. Kuruka geti ndio ujanja, na mimi jana niliruka. Tujisomee, na mimi nasoma. Yaani hana mwelekeo. Huwa nawaambia wazazi, wewe kama baba una uwezo wa kuita mke wako na watoto na ukawaambia mnaenda wapi. Okay, huko umekasirika. Mama, una uwezo wa kuita watoto wako na ukawaambia wapi mnaenda. Kwamba baada ya miaka 5 unaona nini kule mbele? Mipaka. Yeyote anayejua mipaka yake daima yuko serious. Maana chochote anachokifanya kinachangia kwenye kumsukuma kuelekea kumiliki mipaka ambayo Mungu amempa. Kabla sijafa, mimi wanamwambia mke wangu, kama nitakutangulia kufa mama, kabla sijafa nitakuambia nimemaliza kazi. Na nitajua nimemaliza kazi. Wazee wetu miaka ya nyuma kabla hawajafa walikuwa wanawaita watu na wanawaaga, nimemaliza kazi, naenda kwa baba yangu sasa. Mzee baki, nini anafanya nini? Na anakufa kwa raha zake. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Nikamwambia watu sehemu fulani kwamba pale Kahama sasa hivi tuna kanisa na washirika 1000 na kidogo. Ah, mwanangu umepasua. Nikamwambia washirika 1000 nimepasua. Kahama ina watu milioni 1 na point, mimi ninao 1000. Jumlisha mji mzima wa Kahama hakuna Wapentekoste wanaofika 50,000. 950,000 na zaidi huko wanaenda wapi? Alafu unaniambia nimepasua. Hamna. Nikamwambia tuna mkakati wa kupanda makanisa mpaka yapangane kama vilabu. FPCT, FPCT mpaka hiyo FPTC. Semeni amina mnitie moyo. Na ndani ya kupanda makanisa sasa hivi hapa kuna parish moja tumeshaizindua, imekuwa kanisa la mahali, tuna makanisa ya mahali mjini pale pale Kahama mawili sasa hivi. Tulizinduliwa mwaka 2007. Kuna parish tatu nimeshawaambia miaka miwili. Hamjawa kanisa la mahali, tunawavunja muwe matawi, hamna adabu. Haiwezekani tangia umezaliwa unanyonya mpaka form 4. Mama ninyonye. Majanga. Wale ambao hawajakasirika waseme amina. Ambao wana mpango wa kunisikiliza zaidi waseme amina. Na wanapambana sasa hivi. Na mmoja kwa hasira ameamua kujenga jengo kubwa kuliko la kwetu. Na wengine kwa hasira wamejenga ofisi kali kuliko za pale makao makuu. Na kila nikienda kuzifungua na wapongeza sana. Hayo ndio mawazo. Usiishie alipoishia baba yako. Alipoishia baba yako akapaua, wewe ndio unaweka msingi kujenga nyumba nyingine kwenda juu. Hebu nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Haleluya, watu wa Chamwino. Kama unanielewa sema ndio. Hebu sema mipaka. Nikamwambia yule mtu kwamba nina ndoto tangia nimeanza utumishi Kahama kusimamisha jengo la watu 100,000 wanaokaa bila hata mmoja kusimama. Nilijua nitapata amina mbili tatu, wengine wote ni hasira. Hebu semeni amina kwa Yesu Kristo. 100,000 na wote wanakaa, hakuna anayesimama. Unajua nilipoweka hapo kandoto, wengine wakasema mchungaji bwana, mkwala kweli, mkwala. Hiyo ndoto ilikujaje? Mungu alipoweka ndani yangu nikasema na nia makubwa. Mtu mmoja akatembelea kuhubiri kanisani kwangu akaniambia Mungu anasema na mimi, una mawazo yamo ndani yako makubwa kwa ajili ya kazi yake. Imefika mahali unafikiri una nia makubwa. Mungu anasema namna hii. Hiyo ni sauti ya kwake kwako, sio mawazo yako. Shikamana nayo, Mungu anaenda kukuwezesha. Nikawaambia wazee wangu, mchungaji. Baadaye wamekamatana na hiyo vision. Tukaiambia halmashauri na wenyewe kidogo baadaye wamekamatana na hiyo vision. Tukaliambia kanisa, baadaye wamekamatana na hiyo vision. Kuna mahali Mungu anatupeleka.
Kahama lazima tuimiliki kwa sababu naijua mipaka yangu. Ikapita miaka hapo, akaja askofu mmoja, nilimwalika askofu mmoja akamwambia, mzee njoo tuje kae Kahama siku tatu, ule unywe ulale. Basi hakuna kuhubiri, hakuna semina. Kaa tu hoteli, kula, kunywa, lala. Kula, kunywa, lala siku tatu. Siku ya nne, siku ya ibada, njoo sasa Jumapili utabiri, maana umekula, umekunywa, umelala. Sasa tabiri. Mzee akasema, kijana wangu, ulijuaje? Ni Mungu amekuongoza. Niko kwenye kipindi kigumu cha stress na niko kwenye maombi ya muda mrefu, na nilikuwa namwambia Mungu, sema na mtu fulani mahali fulani kitu fulani ambacho kitanisaidia. Na zile siku za tatu za mapumziko akawa amerefresh, akawa ameactivate antivirus ndani, mzee akawa update. Hivi naongea na watu mahali hapa jioni ya leo. Hebu mpe Yesu makofi yaliyoshiba, haleluya. Baada ya ibada ile, mzee akaniita ofisini, twende ofisini kwako. Tukaenda ofisini, akaniambia piga magoti nikuombee. Akaniambia inua mikono, nikainua. Akasema kabla sijakuombea, Mungu alisema nami kwenye siku zangu za mapumziko. Mjifunze kuwapumzisha wazee, maana wazee huota ndoto. Akiota ndoto akija kutoka, mwanangu akikupa hiyo, mipaka yako inatanuka. Nilijua hakuna amina huku, mipaka yako inatanuka. Moja ya 10 ya watu wa Kahama. Sasa mimi tangia 2006 nina ndoto ya watu 100,000. Kahama sasa hivi ina milioni 1 na point. Tuseme milioni 1 basi, tuondoe ile point. 1 ya 10 ya watu wa Kahama ni ngapi? 100,000. Anathibitisha kile Mungu alisema na mimi. Kuna mahali ninaenda. Sasa hivi tuna structure mpya tunaenda kuinua kuanzia mwezi wa 11 tunapiga harambee nyingine, maana pale nyumba ambapo ninakaa itabomolewa ili nipishe ujenzi. Nahamia kwangu mwanangu. Da, nimekaa kanisani miaka 13, nimechemka. Ukikaa kanisani mchungaji afya yangu unachemka. Unakuwa kama ATM, ni kuchomeka kadi tu masaa 20. Mchungaji nimekuja. Angalau nikapumzika kidogo pembeni ya mji. Panda miti mingi, ekari 2. Mungu alinipa eneo kubwa la eka 2 kwa shilingi 900,000. Sijivunii, naongea tu yani mipaka. Wengine wanaanza sasa, unaona unaye anatusimulia maisha yake. Jamani, iko hivi, kama unamwongea Mungu anayebariki, anayefungua mipaka, basi uambie watu angalau ulivyofunguliwa na wewe. He, mnaninunia bure mtoto wa mwanamke mwenzenu. Hebu mpe Yesu makofi yaliyoshiba. Unajua nini? Alinipa Mungu eneo la ekari 2 kwa shilingi ngapi? 900,000. 900,000. Na aliyeniuzia huko amenuna 900,000 sipunguzi. Mimi naona muujiza, yeye anaona kanipiga. Sasa huyu Mungu tunayemtumikia, ai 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 ai. Hebu mpe makofi yaliyojaa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaanza project pale ya ujenzi wa kanisa itakayochukua watu 5,000 wanaokaa bila kusimama hata mmoja. Hao 5,000 sio kwamba tumefika ili wawe wengi tujenge la watu 20,000. Na hao 20,000 sio tumefika ili wawe wengi tujenge la watu 50,000. Na kwa taarifa yako, hata hiyo ndoto ya kuwa na kanisa la watu 100,000 ni kandoto kadogo kweli. Nimeanza kukadharau. Kwa nini nilikadharau? Kuna mtu anaitwa Yonggi Cho, ana watu milioni 1. Wachungaji 70,000. Kwa nini nimedharau? Kuna mtu anaitwa Enoch Adeboye Nigeria, ana kanisa la watu milioni 2.5 wanaokaa bila mtu hata mmoja kusimama. Jengo la kanisa lake lina urefu karibia kilomita 3, mapana na marefu kilomita 3. Kutoka madhabahuni kwenda kwa mshirika wa mwisho kilomita 3. Maanake kama kuna mgonjwa kule mwisho wa kanisa kumfikisha madhabahuni unachukua bodaboda. Hebu sema mipaka. Nasema tena, sema mipaka. Wangapi unasikia hasira ndani yako? Hebu mpe Yesu makofi yaliyoshiba sana. Na nilimwambia mke wangu siku nimemaliza kazi nitakwambia mama naenda. Kwa raha zangu. T.L. Osborn alipomaliza alikusanya wote akawahudumia yeye, halafu akawaaga, kisha akafa. Kwa nini? Ameshamiliki mipaka Mungu alimpa. Benson Idahosa alipomaliza kazi yake aliita wachungaji wote akawafungulia soda kikao kizima.
Kisha akawapa maelekezo. Alipomaliza akaenda akakaa akafa. Naongea na watu mahali hapa. Dr. Myles Munroe alisema, nilizaliwa nimejaa, nitakufa nikiwa tupu. Kwa nini? Vyote Mungu alivyoweka nitavitoa, nifike lile eneo Mungu anataka. Na wanaofuatilia sermon zake, kuna sermon moja alitoa ya mwisho mwisho, ilikuwa ni kama ya kuaga, kisha akaenda akafa. Ametoa kila alichonacho. Aliongea statement moja ilinishika moyo wangu, akasema sehemu tajiri kuliko zote duniani sio kwenye taasisi za kifedha wala mabenki, ni makaburini. Kwa sababu kuna watu wengi wamekufa na potential na vitu Mungu ameweka ndani yao na hawajavifanyia kazi, vimeenda kuliwa na mchwa kaburini. Jiwekee azimio moyoni mwako, usife bila kumiliki mipaka Bwana amekupa. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Wewe sio mtu wa kawaida. Hebu mshike mkono jirani yako umwambie umekaa na mtu muhimu sana mahali hapa. Ongea kwa afya, mwambie umekaa na mtu muhimu sana mahali hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Nimesema Bwana Yesu na asifiwe.